This is special for you.
Mi niseme asante sana kwa kile ambacho unakifuatilia kupitia Special for You TV, na haya ambayo tunakuwa tunayafanya ni kuzungumzia story ambazo zinakuwa zina trend. Sasa hii Rose Muhando ndo anashika namba kwenye upande wa nyimbo za gospel, ukiangalia kuhusiana na issue ya Secret Agenda ambao ni wimbo mkubwa kwa hivi sasa unafanya vizuri sana. Na Rose Muhando si msanii mdogo kwa wale ambao hawaelewi. Kuna watu ambao walikuwa wameshamwacha, wamemtupa, lakini hivi sasa amerudi tena kwenye chati na kuwapita wale wote ambao walikuwa wameshamwacha. Unajua Rose Muhando mwaka 2003, 2004 huko ni mtu ambaye alishine akatrend sana miaka hiyo, na albamu yake ile ya Mteule mwaka 2004 kama unakumbuka, kama mfuatiliaji wa Rose Muhando, kipindi hicho bado tuko shule, tunaona Rose Muhando akifanya vizuri sana, na kipindi cha Kitimtimu 2005 pia ngoma zake zikatoka humo ndani ya albamu ya Kitimtimu na ikafanya vizuri sana. So watu wanakuja kumzungumzia Rose Muhando wakisema kwamba oh, na mara ni Freemason, Illuminati. Hem, tuangalie kwanza hiki kipande cha Secret Agenda, alafu tutasonga mbele kwa sababu lengo ni moja. Tunachotaka kuzungumzia kwa nini watu wanamzungumzia Rose Muhando kwamba ni Freemason. Tusikilize hii, hem tutazame, noti sauti, tutaweka sauti, lakini tazama kwanza kaka kipande kidogo. Baada ya kutazama kipande hicho ambacho ni cha Secret Agenda, jamaa huyo Tol kama umevyomtazama, mwanzo akianza na mambo ya uchawi uchawi, ushirikina nini, na mwisho wa siku akaja na kuweza kuwa kama bodyguard wa Rose Muhando. So yule aliyekuwa mbaya ndio leo anakuja kukulinda wewe ili usidhurike na yale ambayo yalikuwa yanayafanya, kwa sababu anajua mabaya zaidi ambayo yanaweza kuyafanya yakakuzuru wewe. Ngoma ya Nibebe mwaka 2008 I think ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Ni ngoma ambayo ilitoka ikashine ikashika vizuri sana, na watu hapo ndipo walipoanza kumsikiliza Rose Muhando vizuri baada ya kuimba Nibebe Nibebe Nibebe. So ni wimbo ambao ulifanya vizuri, na wale comedians Mpoki Masanja waliweza kumsupport na kumweka sehemu ambayo ilikuwa ni kubwa baada ya kuimba ule wimbo katika kipindi chao kile cha The Comedy as you know. So Nyota ya Ajabu 2011 Rose Muhando akatoa ngoma albamu ya Nyota ya Ajabu, then 2017 akatoa Utamu wa Yesu kama unakumbuka, albamu ikafanya vizuri, lakini akaja akatengeneza ngoma inajulikana kwa jina Jitenge na Lutu, albamu hiyo ikatoka 2017 umomo, alafu akaja akaachia Usife Moyo 2018. Sasa hivi tunaangalia ni Secret Agenda. So kwa nini nazungumzia watu wanamzungumzia Rose Muhando kuhusiana na issue za Freemason, Illuminati, nini kumweka huko mambo ya ushirikina, uchawi? Rose Muhando ukumbuke, baada ya kusheni na hizo albamu zote ambazo nimekutajia hapo, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa albamu mbili ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu tayari alikuwa na mashabiki wengi ambao wameshika East Africa na kati, yani amini Afrika karibia nusu ya Afrika mzima ilikuwa inamfahamu Rose Muhando kutokana na kujaza uwanja. Rose Muhando alikuwa anajaza uwanja. So at the end tukaona Rose Muhando anadidimia, anapotea, anapotea, mwisho siku wakaja wasanii wengine wakashika, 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 wakawa on top pale juu na wakafanya vizuri kweli. Rose Muhando tukajiuliza ameenda wapi, wengine wakasema amekwisha, Rose Muhando hakuna tena, mambo yakawa mengi, story nyingi. As you know, humans huwa wanazungumzia mambo mengi sana, hasa story za watu huwa zinazungumziwa kwa undani sana. Then tukaja kusikia Rose Muhando kaletwa Kenya. Kenya akapelekwa kwenye kanisa lile la Neno lake Pastor Ng'ang'a na kwenda kuombewa kwamba Rose Muhando alikuwa na mapepo, na akafanya pale mapepo mara watu wakaandika kifo cha Rose Muhando, sijui nini, Rose Muhando amekufa, mambo kibao. Lakini Rose Muhando baada ya kutolewa yale mapepo, story ikaja tena baada ya kuonekana mikono yake ikiwa kama imechomeka, ameungua nini.
So anasema kwamba alikuwa na kama mapepo fulani hivi, na wanasema kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakisimamia kazi zake kwa that time, hizo previous years before a comeback, ndipo waliomfanyia mabaya na wakaweza kumweka kwenye hiyo situation ambayo ilimpelekea yeye kuhangaika sana. Sasa Rose Muhando amerudi tena on top, yani amekuja, ni mtu ambaye amekuja kimaajabu, akaunti mpya, nyimbo mpya, kila kitu kipya. Sasa hivi kimeanza upya, zile nyimbo za zamani zote ameachana nazo na ameanza nyimbo mpya ambazo sasa hivi tunaona Secret Agenda ni ngoma ambayo inafanya vizuri kiukweli na inampeleka Rose Muhando far away, ambapo wale wote wanakuambia siku zote unaweza ukawa mtu wa kwanza umeanza, lakini kuna mtu akaja na nyota ya ajabu akakupita wewe kwa haraka sana na akafanikiwa zaidi. Lakini usife moyo, kwa sababu kila mtu amepangiwa spidi yake. Kuna leo, kuna kesho, na kuna wakati unaanza kupotea kabisa na yule amesha kupita, lakini pale utakaporudi, kwa sababu game inaendaje, unaweza ukaja ukampita. Ndivyo Rose Muhando, mfano mzuri kwa Rose Muhando ambao unaona kwa hivi sasa subscribers wamepanda sana, alafu ukiangalia views ambao anapata wengi. Ukiangalia ngoma yake Secret Agenda ni namba moja on trending kwa hivi sasa na inafanya vizuri na ni wimbo ambao unakubalika na umemweka mbali. Ukiachilia Tall ambayo yuko ndani ya video hiyo, lakini maneno ambayo ameyaimba ni Rose Muhando na kile kitu ambacho anakiimba kinamgusa mtu kabisa, yani kinakutachi kwa namna moja ama nyingine. Nachomaanisha ni nini? Maneno yake ni kwa wale watu, unajua kuna watu wabaya wanakwambia game ya music, ukiamua kuimba mapenzi, mapenzi yana aina nyingi: umeachwa, umeacha, unapenda, unapendwa, yani kuna vitu kama hivyo, ama fulani anapenda. Sasa inategemea wewe unaimba saidi gani, unaimba kwamba hata kama wewe ni mtu wa matatizo upendwe, yani inatakiwa uchague sehemu fulani. Sasa Rose Muhando yeye alichochagua, alichagua kwa wale ambao wanateswa na baadhi ya watu ama matatizo fulani, alafu sasa jinsi ambavyo hao wabaya hawawezi kuwapata ama wale wabaya wanapogeuka kuwa wazuri wa wale watu, ndicho anachokiimba Rose Muhando, ndivyo game inavyokwenda. Kwa hiyo ukimsikiliza Mbosso utasikiliza ngoma zake, ukimsikiliza Harmonize utasikiliza ngoma zake, ukimsikiliza Lava Lava or Rayvanny or Human Diamond utasikiliza zile ngoma za mwanzo mwanzo wakati anaanza. Alikuwa ni mtu wa kulia na kuumizwa Diamond, yani analia na kuumizwa tu, yeye ameumizwa, ameachwa, amefanya moyo wake unauma, sijui nini, number one amemsifia, mara kamwacha, mara analia oh, sijui. Ndizo nyimbo ambazo unatakiwa uchague. Sasa lazima uchague kwenye situation moja ama njia moja ambayo inaweza kukufikisha wewe sehemu ambayo ni nzuri. Mimi wananiita Jack Special, nikiongea sana nitakuwa napoteza wakati. Nadhani Secret Agenda umeweza kuitazama, kuisikiliza pia huko katika mitandao mbalimbali, inafanya vizuri. Big up kwa my mom Rose Muhando ambaye anafanya vizuri, ni mtu ambaye ametoka mbali, tumemwona tukiwa watoto na mpaka leo tunamuona bado yuko pale kwenye game, ni game changer. You believe or not, but what I say is what I say, nothing more. Wara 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 wara, mambo ya Harmonize hayo.